La Kenya linapoadhimisha miaka 56 tangu lilipojipatia uhuru kutoka kwa wabeberu, matumaini yalikuwa mengi kwa waliopigana na utawala wa mkoloni kuwa mustakabali mzuri ulikuwa unawangojea, ila mambo yakawa sivyo ndivyo, wengi wao wakisalia kuwa maskini hohehahe, na licha ya ahadi nyingi walizopewa, haya yote yamesalia kuwa wingu la kupita. Elisifa Wanja ni nyanya wa miaka 86 kutoka Kangema, Murang'a, na aliyeuzwa kama mtumwa eneo la Lang'ata na hatimaye kujiunga na kundi la Mau Mau kupigania uhuru.
Watu wetu ndio waligeuza wakatuita Mau Mau, sababu mzungu ndiye anajua maana ya jina hiyo ya Mau Mau, sisi hatujui. Basi mzungu akawaambia, unajua watu hawa ni kama ni nyamu.
Miaka ya hivi karibuni kundi la Mau Mau kupitia kwa mawakili wao lilishtaki serikali ya Uingereza iwafidie kutokana na mateso ya kinyama waliopokezwa na utawala huo wa mkoloni, na japo matumaini ya kufidiwa yalionekana peupe, miaka inapita huku baadhi ya wakongwe hawa wakiaga na matumaini ya kupokea fidia zao na waliosalia bado wangali na matumaini.
Tulichomewa mara vitu mingi sana, na wazungu wakasema nitamlipa, lakini hapana lipwa hata leo. Tunagojea tu, tunagojea hata leo ati tutalipwa, sababu mateso ya kutoka kwa mzungu iko mingi sana, na hiyo mzungu ndio alisema nitamlipa wakati alishitakiwa.
Mary Kereka ni binti ya Wanja na anayemtunza, akielezea kuwa ni bayana kuwa makundi ya Mau Mau yamekuwa na mgawanyiko mkubwa, wengine wakisema wao ndio kundi halisi la wapiganiaji uhuru, jambo ambalo limetatiza pakubwa shughuli za kufidiwa kwao.
Tumeona ni kama kumekuwa na shida kwa sababu tuko na teams nyingi sana. Tuko na wale wanasema ndio halisi wanatetea Mau Mau. Tuko na wengine bado wanakuja, hatuna timu moja. Tumeona watu wetu wamegawanyika sana, na kwa hivyo katikati ya hiyo tunaona sasa wazazi wetu hawajafaidika juu ya ile kazi vile waliahidiwa ya kuwa juu ya mateso watalipwa.
Hata hivyo, Bi Kereka anapendekeza serikali iingilie kati na kupeana ripoti kamili endapo watu waliosalia watafidiwa au la.
Yangu nasema vile naona wanapelekwa hapa na pale hapa na pale, inasemekana wewe ni wa grupu hii na yule mwingine ni wa grupu hii. Sijui kama watafaidika, lakini sisi tukiongea juu yao, maombi yetu ni wale wanaweza kuwasaidia wakati ndio huu. Wengi wamekufa wakitamani watapata kile kilicho chao. Wengi wamekuwa wagonjwa na hata wakiwa kwa vitanda wanaongea mambo ya zile pesa wanagojea, zile waliambiwa wanaletewa. Wazee wetu wasaidiwe na tujue halisi nini imekuja au nini tutagojea, na tujue kabisa hasa kama hizo pesa zitatokea au mambo imekwisha.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Thika, mimi ni Wero Mwangi.